Mguu wake ukidonda, mguu unakaa kuharibika. Sasa unaona juzi alikuja Thursday, hata unaona vile uliniambia imeanza kufungana. Unaona imeanza kufungana hapa, unaona hii hapa imeanza kuvuta vuta huku kando, unaona imeanza kunyauka. Umeona tofauti? Iko tofauti.
Iko tofauti, iko tofauti.
Ni siku 3 iko tofauti.
Iko tofauti.
Ilikuwa inatona iko tofauti sana.
Iko tofauti sana. Iko tofauti sana.
Unaona, 3 days. Leo ni siku ya tatu, alikuja Thursday jioni tukaomba. Hii mguu ilikuwa inataka kuoza. Hata hapa kulikuwa kuna kibichi mara hapa, hata hapa kumeanza kukunjamana. Umeona tofauti? Nilisikia juzi.
Naona tofauti. Naona tofauti kubwa sana.
Unaona tofauti kubwa sana.
Naona tofauti kubwa sana.
Asante. Nanisaidia kwa nini? Ameokoka pamoja na mama. Hata ilikuwa, hata nikiona kwa hii picha itanieleza. Sasa umeona? Unaona mzee anasema iko tofauti kubwa sana.
Iko tofauti kubwa sana.
Yeah. Hata hii imeanza kubana. Ilikuwa mpaka ilikuwa inaleta harufu. Jacqueline, mama, umeonaje mzee? Mwili wako hautakatwa. Hata nikimwona sasa unaona kuna tofauti. Mama, umeona tofauti?
Iko tofauti kubwa.
Iko tofauti kubwa. Mama, umeona tofauti kubwa?
Tumeona tofauti kubwa kwa kuna imani kwamba amepona.
Amina. Juzi nilisikia, nilipiga simu, ilikuwa ni Friday.
Eh, kwa kweli.
Baada ya Thursday, niliambiwa ulitembea tembea.
Nikatembea, nitembea tembea.
Na ukasikia kulikuwa na tofauti.
Nikasikia sina ile maumivu tena, yamepungua.
Yale maumivu.
Yeah.
Baba yangu, utafunguka na utapona kabisa. Hata nimeona hii hali. Mungu ni mwaminifu, hata mguu wenyewe vile unakaa naona Mungu akizidi kutembea. Leo tumeona tofauti kubwa katika huu mguu. Asante. Unaona hii nyama ilikuwa red. Ilikuwa nyekundu sana. Oh, hata hapa imeanza kufungana. Inafungana. Oh God. Thank you Jesus. Hata yale hivi ukishaona, that's why they love taking those so that they can compare. Pastor, did you see this? Hiki naona vile ilikuwa. Mungu ni mwema. Ni mwema Yesu. Oh Yesu. Ni mwema Yesu. Yu mwema Yesu. Father, I thank you for the healing. I bless you because of what you are doing. Asante kwa huu uponyaji wa haraka kwa huyu baba. Uliniambia umempenda kama vile aina ulivyomwamsha kwa upesi. Uliondoa ile roho ukaihukumu, na hata sasa Bwana anazidi kuendelea kuomba. Hii neema ikaendelee kujaa. Umemsaidia mtoto wako, umemsaidia mfalme wa amani, umemwondolea machungu, umemtolea mfalme wa amani maumivu yasiyoeleweka. Nambariki, naweka uzima. Asante Bwana kwa maajabu unayofanya. Asante Bwana kwa hii miujiza uliyofanya. Asante Bwana kwa hizi nguvu za ajabu. Heshima ni yako, utukufu ni wako. Oh, ubarikiwe Baba, ubarikiwe na nguvu za miujiza. Kizazi chako kibarikiwe. Mke wako aliyekushikilia mkono abarikiwe. Mke wako akabarikiwe na uzao wake ukabarikiwe. Wale watu ambao walikuwa wametengwa mbali na wewe, Bwana akawakusanya na kukuletea vitu za thamani. Ubarikiwe na maisha yako yasiyo ya kawaida. Ufanikiwe sana na upokee nguvu mpya. Neema ikaende na wewe, maisha yako yasiwahi kubaki ya kawaida. Kizazi chako kiwe ni kizazi cha miujiza, na ile roho iliyokuwa imesimama juu yako na juu ya hicho kizazi chako isiwahi kuwa na nguvu tena, bali utawaliwe na hii roho iliyokusumbua hautaiona